Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto bwana. Kuna jana bwana tuweza kukuletea story moja hivi. Hamisa Mobetto bwana akaweza kuwatoa out watoto wake na nini kwenda kula bata la hapa na pale, sio unajua tena maisha ya kitajiri lazima kuwatoa out familia yako, mnaenda mnapata burudani kidogo, mnacheck wanyama, mnabadilisha mazingira, maisha yanakuwa fresh, akili na kaa sawa, mnarudi nyumbani, au sio? So jana tuweza kukuletea video mbalimbali ambazo zinaonyesha Hamisa Mobetto akiwa na watoto wake. Alikuwa ameenda kwenye nadhani ilikuwa ni Zanzibar, sijui ni Zanzibar hapa, sijui ni wapi. Okay. Ndio hivyo wameenda kula bata. Sasa kuna video moja hapa bwana ambayo imeweza kupostiwa na wadaku hapa ambayo inaonyesha Hamisa Mobetto bwana akiwa na mtoto wake Dylan. Alafu Hamisa bwana anaonekana huku nyuma bwana shape lake limekuwa ni zuri kinyama. Yaani limependeza, wewe linazidi kuwa kubwa kile itwayo leo. Watu wanasema kwamba Hamisa jamani wowowo lake linabadilika kile itwayo leo. Na ni wowowo ji, sio kigodoro wala nini, kwa sababu Hamisa alikuwa pia anajaribu kupiga piga hatua. So akipiga hatua hivi manake huku nyuma panabaki ni majanga, panatikisika balaa. Akipiga tu hatua kidogo basi huku nyuma panatikisika balaa. Watu wakawa wanasema kwamba Hamisa mbona kama jamani anafanya makusudi ili Diamond Platnumz aweze kumuona mtoto wake jinsi ambavyo amekuwa. So watu wanasema kwamba hiyo video anaweza Hamisa akamtumia Diamond, ona mtoto wako sasa hivi anajua kuruka, kwa sababu ka Dylan kalikuwa kama kanarukia lukia matawi. Kwa hiyo Hamisa alafu akawa kama anatembea tembea fulani hivi, kwa akitembea na alikuwa amegeukia kamera, manake huku nyuma panatikisika balaa. Kwa hiyo watu wakasema ni kama vile anamtega Diamond Platnumz. Anaweza watu wanakuwa wanatumia video kama hizo wazazi wenzao kwamba bwana, ona mtoto wako sasa hivi ni nini. Au unakuta mwanamke anafunua paja alafu mtoto yuko pale alafu anasema ona mtoto wako sijui nini. Kwa maana yake lengo linakuwa si mtoto bali lengo aonekane yeye. Nadhani tuangalie jamani hiyo video alafu nitakusogezea hapo maoni ya watu wanasema nini. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja tu akasema kwamba say something nice. Akaja akasema utakuta akamtumia Diamond Platnumz hiyo video, anamwambia sasa hivi bwanao anajua kuruka. Akaja akasema du fala wewe, ulikuwa kwamba uliona ulimuona mwisho akitambaa, sasa mwanao sasa hivi kajua kuruka. Kwa sababu kwamba hawa wanaonana kila wakati, sema kwa siri sana. Simba anamuogopa mama yake. Huyu akaja akasema kwamba huyo mtoto wa Billnass sio wa Diamond bwana. Mwingine pia akaja akasema shepu linaongezeka kila leo. Huyu akaja akasema kwamba hajakufikia wewe lakini. Huyu akaja akasema rudi tena kaangalie upya, kwa sababu kwamba bati lake liko sawa, sio kama la Tanasha Donna Oketch. Kwa sababu kwamba sasa Tanasha ameingilia wapi hapa kwa hii video? Yeye akaja akasema kwamba nimuulize Tanasha kaingiaje hapa kwenye hii conversation. Kwa sababu kwamba haya nitieni Baba Tifa na Baba Nilani au Baba Nilani aje aone hili shepo. Yeye akaja akasema muiteni pia na Billnass please. Yeye akasema kwamba kwa nini Billnass? Yeye akaja akasema si ndio baba wa mtoto. Anasema wewe upo dunia gani wewe? Maana the all world wanajua ni mtoto wa Billnass huyo. Mwingine pia akaja akasema huyo kwamba huyo ndio ako na shape nzuri na ni mzuri kuliko wanawake wote aliodate nao Diamond Platnumz. Yeye akaja akasema kwa hiyo mzuri kuliko hata mama yako wewe dada, na kuita mara tatu wewe dada. Yeye akaja akasema kwani mama yangu alitoka na Simba, we vipi? Umeelewa chenye nimesema? Nenda umeze wembe. Yeye akaja akasema samahani sikuelewa, nilikurupuka, samahani sana sister. Yeye akaja akamwambia usijali, nimekusamehe. Yeye akaja akasema anajaribu kutuonesha mikalio yake ya Uturuki apate soko, maskini anatia huruma kwelikweli. Yeye akaja akasema soko alitafute mara ngapi? Kwa sababu kwamba asante, ila mpaka sasa hivi bado hajapata mteja wa maana kwenye mwenye manoti yake.
Yakaja akasema gari ulimuuzia wewe. Kwa sababu kwamba hiyo miguu ya mtoto kama nishawahi kuiona mahali. Yakaja akasema huna jipya wewe. Kwa sababu kwamba Hamisa ni kivutio cha taifa. Mwingine pia akaja akasema mtoto wa Billnass amekuwa jamani. Kwa sababu kwamba beautiful mother and handsome boy. Kwa sababu kwamba Dylan has grown mashallah. Kwa sababu kwamba Billnass JR. Kwa sababu kwamba angekuwa hata anacheza na mtoto basi hapo kweli. Yeye yupo na ameganda position moja tu na kutuonesha hiyo mikalio yake iliyokomaa kama mti. Anasema kwamba angelikuwa hata anageuza geuza basi. Amesema Beto anahangaika kweli kweli kutafuta kike mjini maskini. Maana bwana. So hapa anasema kwamba angelikuwa hata anacheza na mtoto basi hapo watu wasingedili sana, watu wasingemjadili sana, lakini sasa hivi maana yake yupo kabisa, anaonesha kabisa kwamba soko lake vipi jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba hivi mmeona nyimbo mpya ya Mondi jamani, nishaiweka njoni muone. Okay, kwa sababu kwamba hilo shape ni noma ise na wala ana kitambi. Akaja akasema kwamba she is a great mom. Kwa sababu kwamba try to show her behind, kwamba try to show her behind. Akaja akasema alafu mnanishauri nioe. Haya bwana. Kwa sababu kwamba hiyo miguu ya mtoto kama naijua. Akaja akasema hivi ulishawahi kumsikia? Okay, matangazo haya. Akaja akasema pia kwamba kawa tishio huyo mtu aisee. Mwingine pia akaja akasema sina something nice, nina something annoying tu. Anasema wacha nikae kimya. Mwingine pia akaja akasema kwamba burungutu la kalio. Kwamba bwana Hamisa hana wo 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 ila ana burungutu la kalio. Moja kati ya kalio moja makini sana ambalo watu wengi sasa hivi naona wanalikubali. Hamisa Malaika, lakini Muna Love kwa mbali watu wengi lile la Muna Love lile kama hawalielewi kwa sababu limezidi ukubwa kubwa kweli kweli. Hatari bwana, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.